Cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama vile hazioni, bali sasa anaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Anaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Nini maana ya kutubu? Kutubu maana yake ni kuacha na kugeuka. Maana ya kutubu ni kuacha na kugeuka. Kutubu sio kuomba toba kwamba Mungu nisamee, bali ni kitendo cha kuchukua hatua, kuacha kile ulichokuwa unaendelea nacho, halafu na kukubali kugeuka na kukubali kuacha. Kwenye Biblia ya Kiingereza au kwenye Kiingereza neno toba maana yake repent. Neno repent maana yake change your mind, change your belief system. Maana yake badilika, kubali kubadilika, kubali kubadili mwelekeo, kubali kugeuka. Ndio maana ya neno toba, ndio maana ya neno kutubu. Kutubu sio kuomba toba kwamba Mungu nisamehe, hapana. Kutubu maanake ni kubadilika, ni kugeuka, ni kuacha kile ulichokuwa unaendelea nacho na kukubali mabadiliko na kukubali kugeuka. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17, Yesu alipoanza kuhubiri, Biblia imeandika kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu alikuwa anaelezea kwamba watu inabidi wabadilike namna wanavyofikiri. Yesu alikuwa anaelezea kwamba ufalme wa Mungu umekuja, kwa hiyo inabidi watu wabadilike namna ya kufikiri kwao. Kuna njia ambayo walikuwa wanaiendea, kuna namna ya maisha walikuwa wameyazoea. Yesu anawakumbusha, Yesu anawaambia kwamba watu wakubali mabadiliko, watu wakubali kubadilika namna ya kufikiri, namna ya kuenenda. Na ukisoma katika kitabu cha Yohana, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu anajaribu kusema kwamba kuna njia ambayo sisi tunaiendea, kuna njia ambayo wewe unaiendea, kuna njia ambayo sisi tunaiona ni njia sahihi, tunaiona kwamba ni njia sawa, lakini Yesu anakuja kujitambulisha kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi kwenye andiko letu la Matendo 17:30 kwamba Mungu anaagiza watu wote, Mungu anaagiza sasa hivi, sasa hivi watubu, maanake wabadilike, maanake kuna njia ambayo walikuwa wanaiendea. Mungu anataka wa stop halafu warudi. Ni njia gani? Kuna njia ambayo inaonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini hizo njia ni njia za mauti, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mithali. Yesu anajitambulisha, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kama Yesu ni njia, hiyo ni njia ya kutupeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema mimi ni njia. Kama Yesu ni njia, kila njia ina hatima. Hatima ya njia ambayo ni Yesu, hatima yake nini? Kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kama Yesu ni njia, kama Yesu ni kweli, Yesu ni uzima, manake nini? Yesu ni njia ambayo kupitia yeye ndipo tunaingia kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu hata Isaya alipokuwa akimtabiri Bwana Yesu alisema na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Manake Yesu amekuja kutuletea ufalme. Ndio maana hata ile Mathayo tuliyoitaja mwanzoni kumi na sura ya 4 mstari wa 17 anasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu amekuja duniani kutuletea ufalme ambao Adamu wa kwanza alipoteza. Yesu Kristo ni Adamu wa pili. Kwa hiyo sasa Yesu amekuja kutuletea ufalme ambao Adamu wa kwanza alipoteza kwenye bustani ya Eden. Ndio maana anasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Ule ufalme wa Adamu wa kwanza aliyopoteza kwenye bustani ya Eden, Yesu anakuja kurudisha. Ndio maana anasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Na anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Maanake Yesu Kristo ndio njia pekee ya kuweza kupita ili tuingie kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa Matendo ya Mitume anatusisitiza kwamba Tubadilike, kwamba nyakati zile za ujinga Mungu alijifanya kama vile asione, lakini kwa sasa hivi anataka watu watubu. Watubu nini? Waache zile njia zingine ambazo wanaziendea, waache ile mipango yao mingine, waache ule mwelekeo, warudi kwenye hii njia iliyo sahihi, Yesu Kristo. Na kwenye Mithali anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini hiyo njia ni njia za mauti, ni njia za mauti. Kwa hiyo asubuhi ya leo, kwa hiyo wakati huu, muda huu, natamani ni kuombe utafakari hizo njia zako. Kaa na zitafakari hizo njia zako, tafakari hizo njia zako. Na ushauri wangu, ninakushauri ichague njia ya Yesu. Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, yuko mlangoni anagonga, anataka umpokee. Ukimpokea Yesu, maanake ndio unaopokea ufalme wa Mungu, ndio unaingia kwenye ufalme wa Mungu. Njia pekee ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, njia pekee ya kutubu ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpokee Yesu leo, akubali kuishi maisha matakatifu. Mpokee Yesu leo, kubali kuishi kwenye ufalme wa Mungu. Mpokee Yesu leo, kubali kuishi kwenye ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.